Lugha ya ishara ni Byron Abuli. Kumbuka pia unaweza kusema nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na at Gladys Mungai. Moja kwa moja mtazamaji, watu 17 zaidi wameaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 na Wizara ya Afya inasema kwamba vifo hivyo vilitokea katika muda wa mwezi mmoja uliopita, lakini havikunakiliwa kwa wakati ufaao. Jumla ya vifo vilivyosababishwa na ugonjwa wa COVID-19 humu nchini sasa imefikia watu 2,309 katika muda wa saa 24 kufikia sasa mtazamaji, tangu COVID-19 iliporipotiwa humu nchini, na watu 1,091 walibainishwa kuwa na ugonjwa huo hii leo. Hii ni kutokana na sampuli 7,300 zilizopimwa na ambazo ni asilimia 14.9 ya maambukizi ya COVID-19 humu nchini.
Jumla ya watu walioaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 humu nchini imefikia 2,309 baada ya watu 17 zaidi kuangamia. Kati ya watu walioaga dunia humu nchini kufikia sasa, 1,100 ni wa umri wa zaidi ya miaka 60, 522 ni wa umri wa kati ya miaka 50 na 59, 323 ni wa kati ya miaka 40 na 49, ilhali 208 ni wa umri wa kati ya miaka 30 na 39. Katika muda wa saa 24 zilizopita, visa vipya 1,091 vya maambukizi vilinakiliwa na kufikisha jumla ya watu waliothibitishwa kuwa na ugonjwa huo humu nchini kuwa 144,154. Wagonjwa 533 wamepona, lakini 1,605 bado wamelazwa hospitalini. Kati ya waliolazwa hospitalini, 236 wako katika vyumba vya wagonjwa mahututi. Kufikia sasa watu 422,021 wamepokea chanjo dhidi ya ugonjwa huo humu nchini, 238,522 kati yao wakiwa wanaume, ambayo ni asilimia 56.5 ya watu waliochanjwa. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro ametoa wito kwa hazina kuu kutoa pesa zilizotengewa kaunti tano ambazo serikali ilibainisha kuwa zimeathiriwa zaidi na ugonjwa wa COVID-19. Nyoro alisema hospitali katika kaunti hizo zimelemewa na idadi kubwa ya wagonjwa wanaohitaji huduma.
The national government today owes Kiambu more than 2.5 billion shillings. Hata hatuja lipa wafanyikazi wetu. The frontline workers who have been working on this COVID. Can you imagine we have not paid them their salary, their March salary? Because our money is lying somewhere in treasury.
Kwa sasa kituo cha kuhudumia waathiriwa wa COVID-19 cha Tigoni katika kaunti ya Kiambu kina wagonjwa 100. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.